Ajenda ya shetani juu ya hatima ya mtu. Ajenda, haleluya. Maana yake unaweza kusema mkakati wa shetani juu ya hatima yako. Hatima yako. Sasa naposema hatima yako, kumbuka kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho hapa duniani, katika mwili, katika ule uhalisia. Kwa hiyo wewe unayenitazama unayo hatima yako. Hatima yako maana yake ni ule ujumla wa lile kusudi la kuumbwa kwako, la kuja kwako duniani. Ipo sababu kwa nini mimba yako haikuharibika kwa mama yako. Ipo sababu kwa nini unaishi licha ya majanga mengi umeyapitia. Umeumwa sana mara nyingi, lakini Mungu akakuponya. Yamkini umepata ajali nyingi, wengine akafa ukapona. Maana yake kuna hatima ambayo inakusubiri. Sasa shetani yeye huwa anashughulika na hatima. Yeye anashughulika na kule mwisho wako. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 8, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8, Biblia imesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Sasa sikiliza nikwambie, shetani huwa anafuatiliaga sana yale Mungu aliyoyasema kwenye Biblia, kwenye neno lake. Halafu yeye anachokifanya anayageuza kwa faida yake kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake usipopata taarifa sahihi inayokuhusu wewe, shetani atatumia ule ujinga wako wa kutokujua kuweza kukuangamiza. Ndio maana nasema kama Biblia imesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, shetani sasa yeye anataka kugeuza ile heri iwe ole wa mwisho wako. Umeona? Kwa hiyo shetani akiangalia andiko hilo na Mungu amesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, yeye anageuza heri mwisho, ole wa mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.